E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuhappen basi ni katika album ile pale ya Vanny Boy, ambapo kuna nyimbo moja ambayo inajulikana kwa jina la Lala ambayo Rayvanny aliweza kumshirikisha Jux. Lakini bwana, katika nyimbo hiyo hapo maneno ambayo yaliweza kusikika mule ndani ndio maneno ambayo nakuja tuyazungumzie hapa na tuone tunaweka vipi sawa. Inaonekana bwana ni kama vile Jux ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hampendi kabisa Vanessa Mdee kwa sasa hivi, na kitu hiko hapo kimeweza kuonekana wazi kabisa. Na Vanessa bwana ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kumzungumzia vibaya sana Jux, na kutokana na vile ambavyo ameweza kumzungumzia vibaya Jux, na Jux alikuwa akimzungumzia vizuri sana Vanessa, lakini yeye alivyokuwa akihojiwa basi Vanessa alikuwa akimzungumzia vibaya Jux, na Jux naye bwana akaamua kuja kumgeia kitu kikubwa sana kwenye albamu ya Vanny Boy Rayvanny Sound from Africa. Na Jux bwana katika nyimbo hiyo hapo ambayo inajulikana kwa jina Lala aliweza kusema hataki shobo Vanessa, nimeshamblock kitambo. So maneno hayo hapo kumbe inaelekea kama vile Vanessa anamshobokea Jux, lakini kutokana na vile ambavyo alikuwa anaona basi ikaamua tu aweze kumblock kabisa. So una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.